Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wal mursalin. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة رسول الله واعلموا أن الفوز للمتقين. ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كان لله عاصيا. Enyi ndugu Waislamu, nawahusia sana na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufuata amri za mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama ninavyowahusia juu ya kuipa dini ya Mwenyezi Mungu kipaumbele katika maisha yetu. Tusiwe ni wenye kufanya jambo lolote bila ya kuifikiria dini katika mambo yanayofungamana na jambo hilo tunalolitenda au kulifikiria kulitenda. Kwa sababu ulama walipotueleza katika usulul fiqhi wakasema kuna vitu vinaitwa maqasidu sharia, na maqasidu sharia, ala rasi maqasidi sharia inakuja dini. Ad-dinu awalan, dini inapaswa ije namba moja. Ahakikishe mtu anaipa heshima dini yake, ahakikishe mtu anaitetea dini yake, ahakikishe mtu anatekeleza kwa mujibu wa dini yake inayomfunza, anahakikisha mtu anaishi kwa mujibu wa dini yake ilivyomuelekeza. Ad-dinu awalan. Alafu mambo mengine yatakuja na yataelezwa katika maisha yake, lakini yote yamefungamana na dini, mpaka ikafika hadi aliyebadili dini na akaitukana, Mtume akasema auawe, kwa sababu dini sio kitu cha kuchezewa. Man badala dinahu faqtuluhu yustatabu bimuddati thalathati ayyam fa in taba wa illa qutil. Kwa sababu hakutaka mchezo Mtume katika suala la dini, hakutaka maadamu umeingia katika dini bila kulazimishwa, la ikraha fi din. Ukiingia katika dini tekeleza ya dini, usifanye mchezo ukaingia katika dini alafu ukatoka kumbe hakuna chochote. Uislamu wenyewe ni hivi, ukawa unatukana, ukawa unakejeli. Masala mazito sana hayo. Sikwambii sisi ambao tuko katika dini na hatuipi thamani yake. Basi suala la dini, ndugu zangu, ni suala zito sana, na ambalo kwa mujibu wa suala hilo lilivyozito tutazungumzia katika muda wetu huu wa khutba ya leo umuhimu wa dini hiyo. Dini tunayoizungumza hapa ni Uislamu, na kwa hakika hakuna dini nyingi katika dunia isipokuwa kuna sheria nyingi. Wanasema ulama, taaddudu al-adyan halipo katika dini, bali kuna taaddudu sharia, kuna idadi ya sheria tu, kwa sababu dini ilitangazwa na mitume wote ni moja. Kisha Mwenyezi Mungu alitupa mifano katika Qur'ani juu ya msimamo wa dini hiyo moja aliyowatuma mitume wake. Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Walitaja Uislamu tu pale. Hata Nabii Musa Rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Yeye pamoja na watu wake waliomba dua hiyo. Hata Nabii Isa, falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qalu nahnu ansaru Allah amanna bih. Nahnu ansaru Allah, sisi ndio wafuasi wa Mwenyezi Mungu. Washhad, mwisho akamaliza bi anna muslimin, shuhudia kwamba sisi muslim ni Waislamu. Yote yanazungumzia Uislamu, lakini ummati Musa, ummati Isa, ummati nani, Ibrahim, Yaqub, kulikuwa na taaddudu sharai, sheria tu ikibadilishwa hii kwa mujibu wa hali halisi inavyoendana na wao, lakini sio kubadilishiwa dini. Kwa atakaye kuja kuikejeli dini na kuifanyia maskhara, huyo ni mbaya wa wabaya mbele ya Allah, na dini ni Uislamu. Inna dina inda Allah al-Islam. Katika aya nyingine, waman yabtaghi ghaira al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, atakaye badilisha dini isiyokuwa dini ya Uislamu hatokubaliwa na yeye akhira atakuwa miongoni mwa watu waliopata hasara. Mtume alipoanza kuitangaza dini hii mwanzo aliitangaza kwa hikma sana, kwa sababu alifanya uchaguzi wa kuchagua. Ulama usira wanasema ile miaka mitatu ya da'watu sirran, ukisoma historia utaambiwa Mtume alilingania kwa muda wa miaka mitatu sirran, lakini ilikuwa ni kwa siri. Miaka mitatu ile wamefanya uchunguzi wakasema, kwa mujibu wa kuchagua watu walioingia katika Uislamu, haikuwa kwa siri dawa, lakini ilikuwa kwa kuchagua al-ikhtiyar, ni nani na nani kwa mwanzo wa dini ilivyochanga anapaswa kulinganiwa kwanza. Mtume akaanza na watu waliokuwa wana mihimili mikubwa, akaanza na mke wake Bibi Khadija, akaanza na rafiki yake mkubwa Abu Bakr as-Siddiq, ambaye tunaelezwa katika ahadith hakuna aliyekanyaga ardhi aliyoiumba Mungu bora baada ya mitume kama Abu Bakr. Kisha akaanza na watu maarufu waliokuwa wana shakhsia katika jamii. Ukiangalia Sayyida Khadija katika ujahilia alikuwa akiitwa At-Tahira. Abu Bakr ni mtu aliyekuwa anajua, ni mwenye ilmu kubwa ya kuwajua makabila wote na nasaba zao za Makuraish. Kisha akaja Abu Bakri akawavuta watu wengine watano, Uthman ibn Affan, Abdurrahman ibn Auf, Saad ibn Abi Waqas, Talha, Zubair ibn al-Awwam. Hawa wote amewasilimisha yeye. Ukiwatizama wote watu wana shakhsia, ndio wa mwanzo hao kuingia katika dini. Kisha ukipiga hesabu utakuta Mtume alivuta makabila 16 ndani ya muda mchache, ikawa kila kabila kama kuna representative katika dini, ili dini hii kwanza kabisa ipate misukumo na ipate salba ambayo itakuwa inailiendesha jambo hili bila ya matatizo. Baada ya muda wa siri ndo ikashuka aya fasda bima tu'mar, fanya uamuzi wa kulingania sasa wazi wazi. Pia ikashuka aya wa andhir ashirataka alaqrabin, walinganie watu wako wa karibu, jamaa zako. Mtume akaenda nyumbani kwao akazikusanya familia watu 45 takriban, wote hawa akawaalika chakula, akawaambia nina mazungumzo nanyi baada ya mimi na nyinyi kupata chakula. Wakati watu wanajiandaa, akasimama Abu Lahab ami yake Mtume, akamwambia, ya Muhammad, umetukusanya unataka kusema nini? Haulai amamuk wa ammatuk, hawa ni mashangazi zako na hawa ni ammi zako na hawa ni jamaa zako. Takallam, na kuomba uzungumze kwa adabu. Wadai sab'a, acha dini yako mpya uliyokuja nayo, usianze mazungumzo mapya ya Mungu mmoja hapa.
Jua kwamba sisi hatuna nguvu za kukulinda na Makuraishi unaowaharibia biashara yao. Ukizungumza kitu kingine kinyume na hicho, wale la yushakanna ala an yatu alaina wama lana min dunihim taqa, watakuja kutushambulia hao, hatuna nguvu sisi. Acha upuzi huo. Nani huyu? Ami yake wa karibu sana Bwana Mtume Muhammad. Lakini adabu ya Bwana Mtume haikumwambia acha upuzi wewe ami, mimi ni mtume na wewe unapaswa kunisikiliza mimi. Mtume akakaa kimya, akawaambia jamaa zake, idha ta'imtum wa aradtum linsirafa fansarifu, mkishakula mkataka kuondoka kwenda zenu nendeni. Leo tumefeli kuongea, Mtume anafeli kuongea pia. Kuna mengi yametokea katika sira ya Bwana Mtume Muhammad, tunapaswa kujiuliza na kujifunza. Ndio maana akaambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, yeye ni kiigizo chema. Huwezi kumtaaba au kumfuata mtume yoyote katika mitume wengine tunaowasoma katika Qur'ani kwa ukamilifu kama utakavyoweza kumfuata mtume kwa ukamilifu. Ukisema unataka kumfuata Nabii Isa kwa ukamilifu, utakwenda kukwama mahala pa ndoa kwa sababu hakuoa. Ukisema unataka kumfuata Nabii Suleiman kwa ukamilifu, utakwenda kukwama mahala pa ule udhaifu wa kuhukumiwa kwa sababu daima yeye alikuwa ni hakimu. Ukisema unamfuata kwa sababu ya ufukara na tabu aliyoipata, hakuwa fukara, alikuwa milionea mkubwa, lakini mtume hizo zote alizigusa. Kama we ni fukara, yeye alikuwa fakir. Alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dhalan fahada wa wajadaka ailan faaghna. Kuna kipindi alikuwa fukara sana, mfuate vipi alivyokuwa na ufukara wake. Na kuna kipindi akawa tajiri mno, mtizame alivyokuwa tajiri, alikuwa akifanya nini. Kuna kipindi alikuwa hana mke, mtizame kipindi chote alipokuwa hana mke alifanya nini. Na kuna kipindi akaoa, na mtizame alipooa aliishi vipi na mkewe. Na kuna kipindi alikaa na mke mmoja tu robo karne, mtizame aliishi vipi na mke mmoja. Na kuna kipindi akawa na mke zaidi ya mmoja. Pia ukiwa na mke zaidi ya mmoja, tizama aliishi vipi mtume wako. Ukiwa hali yoyote, mimi na wewe hapa tunatofautiana katika hali, tunatofautiana katika mambo. Hayo mambo yote tunayotofautiana, ebu yapeleke kwa mtume, utizame, je, mtume hakuwa katika jambo hili nililokuwemo mimi? Utampata alikuwepo Rasulullah katika salama, katika vita, katika ugomvi, katika kusingiziwa mambo, katika kutaja, katika kila jambo. Historia ipekue, utakuta maajabu katika mambo ya history ya Bwana Mtume Muhammad. Na ndio maana tunaizungumza mara kwa mara, hasa katika mwezi huu ambao wengi wanasherehekea kuzaliwa kwake. Wanapaswa waieleze historia yake na maisha yake, vipi alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, alijaribu mara ya pili, mtume akawaalika tena. Sasa hivi akajua nipite njia gani, akawahi kabla Abu Lahabi hajazungumza. Abu Lahabi Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib, alipokuwa mtume ameshapata fursa hii, wamekusanyika kama walivyokusanyika, akawaambia inna raida la yakdhibu wala yukadhibu ahlahu wa qaumah, kiongozi hawadanganyi watu wake. Mimi nimekuiteni, i'lamu anni rasulullahi ilaykum khassa wa ila nnasi amma, tambueni kwamba mimi ni mtume kwenu special na kwa watu wote kwa jumla. Wallahi latamutunna kama tanamun walatub'athunna kama tastayqidhun walatujzawunna bilkhairi khairan wa bilsharri sharran fawallahi la innahu jannatun fawallahi innahu lajannatun abadan au lanarun abada. Haya maneno aliwaambia watu wake wa karibu. Alipomaliza hivyo akawaambia, ya Abbas amma nabii, ewe Abbas amu nabii, ami ya mtume, anqidh nafsaka minan nar, jiweke mbali na moto. Fa innani la amliku laka min Allahi shay'an yawma alqiyama, mimi sina cha kukusaidia siku ya Kiyama. Ya Hamza amu nabii, anqidh nafsaka minan nar. Ya Fatima binta Muhammad, Anqidhi nafsaki minan nar. Ya akawahesabu watu wake wote, anawaonya. Mwisho anamwambia Fatima, ukitaka hela zangu zilizokuwepo, khudhi ma shi'ti min mali, chukua unachokihitaji changu, lakini anqidhi nafsaki minan nar. Usije ukasema babangu ni mtume ukategemea mimi, la, kuwa mcha Mungu. Wala tatruki taqwa ittikalan ala nasab, usiache ucha Mungu ukategemea nasaba ya kwenu, ukategemea babako ni imamu wa msikiti, ukategemea vilemba walivyokuwa akivaa babu zako zamani. Acha mambo hayo, kuwa mcha Mungu. Laqad rafaa alislamu Salmana Farisin waqad khutta bishirki nasibu Abu Lahab. Uislamu ulimnyanyua Salman kutoka Fursi na ulimdondosha ukamdhalilisha Abu Lahab ambaye kabila moja na Bwana Mtume, Qurashiyun Arabiyun Hashimiyun annasibu, kila sifa anazo yeye, lakini akaambiwa kule tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wama kasab sayasla naran dhata lahab wa mraatuhu hammalata alhatab fi jidiha hablum min masad. Hiyo ni kazi ya Mtume, akaifanya kwa watu wake wa karibu. Hakusilimu pale isipokuwa Ali ibn Abi Talib na ammati yake akiitwa Safiya bintu Abdul Muttalib. Wengine wakatikisa vichwa wakaendelea kukaa katika ukafiri, lakini Mtume hakukata tamaa, akaendelea na dawa. Ndugu zangu, miongoni mwa mambo yaliyompata Mtume ni tabu kubwa, shida kubwa. Mtume alipigwa na akina Abu Jahal mbele ya Al-Kaaba, mpaka anakuja Bibi Fatima analia, mnamuua babangu, mnamuua. Hawe atafanya nini? Akarudi mbio nyumbani kwenda kutafuta msaada, akamwona Abu Bakr. Abu Bakr, twende, wanampiga Rasulullah. Sayyidina Abu Bakr ndipo alipokuja. Kauli mashhuri katika history ukiiona inasema, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, hivi nyinyi mnamuua mtu kwa sababu anasema Mungu wangu ni Allah? Kwa sababu Mtume alikuwa anapigwa pale. Niulize sual mimi, nikuulize na wewe, lini tumepigwa kwa ajili ya dini? Mtume alipigwa kwa ajili ya dini, bali Abu Lahab na Abu Jahali wakawa bado wanasaidiana kabisa katika suala la kumpiga vita Mtume. Hata siku moja akamwambia, la in raaituka ya Muhammad tusalli amama alkaaba, nikikuona unasali hapa mbele ya Alkaaba nitakumaliza siku hiyo, itakuwa mwisho wako. Kama unataka kusali, sali nyumbani kwako, usije hapa. Mtume akaendelea kuja kuswali mbele ya Alkaaba. Abu Jahali akaambiwa Mtume huyu anasali, akaenda akachukua jiwe kulibeba tabu, anakuja nalo kwa kujihimiza na kujibeba yeye kuja kulidondosha juu ya kichwa cha Mtume, lakini hakuweza kufika. Ghafla watu wanamuona Abu Jahali amebadilika uso wake, analitupa jiwe, wayajri nahwa baitihi, huku anakimbia nyumbani kwake. Wanamuuliza, madha hadath, kumetokea nini? Anasema waihakum, mna nini nyinyi, hamkuona? Sasa tuone nini? Sasa alfahal, alfahal, ngamia mkubwa, ngamia mkubwa. Kasharat an anyabi, ametoa jino hivi anataka kunimeza. Wallahi ningerusha jiwe lile ningemezwa. Zikashuka aya, araaita alladhi yanha abdan idha salla araaita in kana ala alhuda au amara bittaqwa araaita in kadhaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allaha yara kalla la in lam yantahi lanasfa'an binnasiyati nasiyatin kadhibatin khati'ah falyad'u nadiyah sanad'u zabaniyah kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Ilikuwa ni wakati Mtume anafanya da'wa na anapewa tahdid kutoka kwa Abu Jahl, Firaunu hadhihi al-umma. Ndugu zangu, si Mtume tu aliyeteswa. Khabbab ibn al-Arat siku alipoonana na kinyozi alimuuliza yule kinyozi, ni hadithia jambo ambalo hujawahi kuliona katika maisha yako, umeliona. Khababu akamfungulia mgongo wake, akavua kanzu yake, akamwambia tizama. Kinyozi akafungua domo lake kwa mshangao, anauliza nini? Anaambia umeona nini? Unasema naona mashimo kuanzia juu ya mgongo mpaka chini, alafu kuna michirizi miwili hivi imekwenda kama truck ya train.
Ni kitu gani? Anaambia sasa nikusimulie. Wakati ndo tumesilimu tunamfuata Muhammad, waliniambia rudi katika dini yetu ya zamani au tunakumaliza. Nikawaambia wallahi sirudi baada ya kuonja utamu wa iman. Wakafanya hali, wakakoka moto, washa moto mkubwa sana, wakawasha ndani ya moto ule mawe. Kuna mawe utadhani chuma yale, yakawa motoni mpaka yakageuka rangi nyekundu. Alafu nikaambiwa rudi katika dini yako, nikasema la, sirudi mimi. Wakanikamata miguu, wakaniburura katika mawe yale. Mawe kila ninavyobururwa yanaacha michirizi katika mgongo wangu. Mashimo unayoyaona ni alama ya mawe hayo niliyoadhibiwa juu yake, mpaka yakawa yanazimika ule moto kwa mafuta ya mwili wangu, kwa mafuta ya mwili wangu yanazima makaa yale. Dini tu hiyo iliyokuja kwetu sisi salisatan sahla. Tukishamaliza kusali rakaa mbili zetu, tunakwenda tunapiga biriani, tunakaa rijlun ala rijlin mustarihin. Alafu angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa na mipango, ambayo mipango ndiyo Uislamu. Akazungumza na Waislamu siku moja akawaambia, lau kharajtum ila ardi alhabasha fa inna biha malikan la yudhlamu indahu ahad. Tabidi muondoke hapa Maka, fanyeni hijra. Lakini hijra twende wapi? Hakwenda katika ardhi Arabia, wala hakwenda katika taifa, katika mataifa ya Kiarabu. Walikwenda katika ardhi nyingine kabisa, walivuka maji tena, na wapa wasfu wa huko, inna biha malikan, nendeni Ethiopia, huko yupo mfalme ambaye hadhulumiwi mtu. Tizama, anasifiwa huyu hadhulumu mtu, na wakati huo huyu alikuwa Nasrani, alikuwa Masihi, ni mtu ambaye ana itikadi ya Kinasara, lakini Mtume anamsifu. Sisi tumezoea maadamu mtu si Muislamu, hata akifanya jambo zuri bado atabakia kafiri, lakini kafiri, lakini huwezi kumpa haki yake ile kwamba huu ni ungwana aliyoufanya, lakini Muislamu akashindwa kuyafanya. Mpaka leo hata zipo nchi za Kiislamu hazifanyi mambo kama wanazofanya nchi za kikafiri wengine kwa uadilifu. Mtu unapewa haki zako, unapewa rights ya kufanya vile unavyohitaji. Unaona watu wanaishi mustarihin katika baadhi ya mambo ambayo haki ile unaweza ukaikosa, bali huipati katika ardhi za watu wanaohukumu labda Waislamu na kadha na kadha. Mtume anatizama uadilifu, hata kama unatoka kwa mtu Nasrani, so inna biha malikan la yudhlamu indahu ahad. Na upate kujua Mtume alikuwa mtu wa historia, anaisoma historia. Alijuaje Habasha kuna mtu aina hiyo? Alijuaje Mtume kwamba hadhulumiwi? Na laitani Waislamu walikwenda kule wakaona kinyume chake, ingekuwaje? Wakaenda wakafukuzwa labda na Najashi, ingekuwaje? Waislamu wakajiandaa kuhama, wanaandaa kuhama kwa sababu ya kuprotect dini yao. Wasikilize waliohama, sio watu madhaifu. Wa kwanza aliyehama ni Abu Bakr as-Siddiq. Watu wengi katika historia wanashindwa kufahamu kwamba Abu Bakr alikuwa mmoja katika watu wa hijratul ula. Abu Bakr anahama kwa nini? Anakosa mtu wa kumtetea pale? Ni dhaifu Abu Bakr? Dini yake inamfanya vile na kuitikia amri ya Mtume. Abu Bakri hakuweza kufika Ethiopia kwa sababu njiani walikutana na msafara wa Waarabu waliokuwa wanakuja zao Maka, wakauliza mnakwenda wapi? Kwa sababu tunaondoka, ibada zetu za Mungu mmoja hamtutaki kufanya ibada kwa wapesi na adhabu mnatupa, tunakwenda kutafuta sehemu nyingine kumwabudu Mungu. Kwa hata we Abu Bakri unaondoka? Kaambia hata mimi. Ina maana Makuraishi wameshindwa kuzuia usipate rudi. Ibn Daghanna, yuko mmoja anaitwa Ibn Daghanna, akamwambia mimi nitakupa uhami, nitakuhami, sautika jiwari, yani nitakuhami, hakuna mtu atakayekugusa, rudi Maka. Abu Bakar ndipo aliporudi, hakufika Ethiopia, lakini na yeye akahesabika ni katika muhajiri wa mwanzo kabisa. Sayyiduna Uthman ibn Affan, Uthman ibn Affan pia anahama, anaacha nchi yake.
Wakati Uthmani ndio alikuwa habibu Quraish, Makuraish walikuwa wakimpenda sana. Hata katika vita au mikataba ya sulhi al-Hudaybiyah, Mtume aliambiwa mpeleke Uthman kwa sababu yeye ndo anapendwa sana na Makuraish. Na wao walikuwa wakikuombea dua, Makuraish walikuwa wakikuambia ahabbaka arrahman hubba Quraish li Uthman, Mungu akupende kama vile Makuraish wanavyompenda Uthman. Mpeleke huyu ya Rasulullah, hawatompiga huyu wala hawatomnyanyasa. Sasa leo anaondoka wakati anaheshimiwa kwa sababu ya dini yake. Abdurrahman ibn Auf ni katika waliohama kutoka Makka kwenda Habasha, anahama milionea. Abdurrahman ibn Auf, historia inasema almalioniri almuslim, milionea wa Kiislam Abdurrahman ibn Auf anaondoka. Sayyida Ruqayya bintu Muhammad, mke wake Sayyidina Uthman, babake ndiyo Mtume. Kwa nini asemi baba waapize tu hawa, mimi napata shida hii mpaka naacha nchi yangu? Anaondoka pia watu wakubwa wakubwa kama Jaafar ibn Abi Talib. Jaafar ibn Abi Talib baba yake ndo Abu Talib, na Abu Talib ni Sayyidu Quraish. Vipi asiweze kumhami mwanawe? Anaweza kuwahami watu wengine. Jaafar pia aliondoka, bali utashangaa miongoni mwa walioondoka ni Sayyida Ummu Habibata Ramlatu bintu Abi Sufyan. Ummu Habiba mwanawe wa Abu Sufyan, na Abu Sufyan ni katika asiadu Makka, lakini nao wanaondoka. Angalia mipango ya Mtume, anataka kwenda kumwonyesha Najashi kwamba sio watu hohe hahe, ni watu dhau nasab, ni watu dhau makana, ni watu wanaoheshimika. Lakini limadha taraku aradahum, limadha taraku diyarahum? Liannahum harabu lidinihim. Na ndani ya kipindi hicho ndio kiliposhuka sura inaitwa Suratul Kahf, na Suratul Kahf ndani yake ndio innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda wa rabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawat lan nad'uwa min dunihi ilahan laqad qulna idhan shatata haulai qaumuna ittakhadhu min dunihi aliha laula ya'tuna alayhim bisultanin bayyin faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba wa idh i'tazaltumuhum wama ya'buduna illa Allah fa'wu ila al-kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Kwa sababu ndani ya kahfi kuna hijra, hijratul fitya, kuna hijra ya Dhul Qarnain, wayasalunaka an Dhil Qarnain qul sa'atlu alaykum minhu dhikra, inna, mpaka mwisho wa hijra za mashariki na magharibi. Huyu anataka asomeshwe kabla ya kuhama nini hijra. Na sio Suratul Kahfi tu, inashuka na sura inaitwa Suratu Maryam, kwa sababu itikadi ya watu wa Habasha ni Christians, ni Manasara, ni Masihiyin. Wanakwenda katika nchi ambayo wenyewe wana itikadi ya Kimasihi, lazima wafundishwe ni nini thakafa na culture ya Masihiyin. Wanaambiwa wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya, wanayajua haya yote. Ndugu zangu, Makuraishi hawana habari kwamba Waislamu wanahama sasa, wanaondoka kwa ajili ya dini yao kwenda Ethiopia. Walipojua wakawafuatilia, wakifika bandarini wanakuta washapata chombo, wameshakwenda, wamefika zao Ethiopia na wamepokewa na mfalme Najashi, mapokezi ya kuwahurumia kabisa. Nyuma huko wakatuma bwana anaitwa Amr ibn al-As na Abdullah ibn Abi Rabiha, nenda kawarudishe huko. Ina maana hamkutaka waingie katika imani, wala hamtaki wafanye ibada katika ardhi zao, na pia wameondoka kwenda kwa mtu mwingine, pia hamutaki. Ni kama ule mfano wa mtu ana mke, huyo mke hamtaki wala hataki kumwacha, hamtaki yeye wala hataki kumwacha akaolewe na mtu mwingine. Maanake la huwa yuriduha wala yuridu rahmatallahi tanzilu alaiha, yeye hana haja naye na hataki rehema za Mungu zimshukie. Nyinyi hamtaki hawa watu wafanye ibada zao na hamtaki waende mahala pengine salama. Huu ndo uhasidi wenyewe bikulli maana alkalima. Wakaenda wakachukua zawadi wakampelekea Najashi, mazawadi haya tumekuja tunakupeni, rushwa. Kisha anamwambia Najashi, laqad lajaa ilaika ghilmanun min as-sufaha taraku dinahum wa dina abaihim wa ajdadihim falam yadkhulu fi dinihim wala fi dini almalik.
Tumekuja mfalme, hapa kuna watu wasio na akili, wapumbavu, wamekuja kutoka Maka, wameacha dini ya wazee wao, hawakuingia katika dini hiyo wala dini yako wewe mfalme, wamekuja hapa na wewe umewapokea. Laqad arsalani, wamenituma huko watu wao, antaruddahum ilai, kwamba uwarudishe wasikae hapa, kwa sababu wana tabia mbaya sana, wataharibu taifa lako, na mimi nimekuja kwa ajili ya kuwarudisha huko. Najashi akasemaje? Hatta asmaa minhum, siwezi mpaka niwasikilize. Fikiria kilima cha Mtume, malikun la yudhlamu indahu ahad, sallallahu alayka ya Rasulullah. Neno lile lilisibu kwa kauli ya Najashi, Amri, we ni rafiki yangu sana, lakini mimi mpaka niwasikilize. Waiteni. Wakaitwa. Walipoitwa wakaulizwa, ehe, ma hadha ad-dinu al-jadid alladhi dakhaltum fi, ni dini gani hiyo mpya ambaye anaeleza huyu mmeingia? Akasimama Jaafar ibn Abi Talib at-Tayyar akazungumza mambo matano, akarepresent Waislamu wenzake wote katika presentation ambayo yani ulama ulbalagha wanasema hawajaona mfano wake. Unajua, unaweza kuambiwa hebu zungumza katika dakika chache tu ukazungumza mambo yote, lakini ukashindwa hata masaa matatu, watu wakauliza pale alikuwa akiongea nini. Lakini Jaafar, mtizameni katika historia alivyozungumza muktatafati ya mambo. Ayuha almalik, mwanzo kasimama kwa heshima na taadhima mbele ya nani? Najash, ewe mfalme. Kisha akamwambia kunna ahli jahiliya, sisi tulikuwa watu wa ujahili, naabudu al-asnam, tunaabudu masanamu, naakulu almaita wanusiu aljawari wa nati alfawahisha. Haya mambo ndio yalikuwepo zamani, sisi tulikuwa hivyo, wanakulu almaita, tukila mfu, ujirani wetu, kila kitu chetu kibaya. Hatta jaa ilaina rasulun, mpaka akaja mtume, naarifu nasabahu. Sasa ameingia katika nini nyingine pale, anayezungumzia picha ya zamani, kisha ameingia kwa mtume mpya sasa aliyekuja, naarifu nasabahu wa sidqahu wa amanatahu wa athafa. Akaja mtume, tunamtambua alikuwaje zamani huyu mtume huyu. Faamarana bisala, anaeleza sasa mambo alikuja nayo. Amarana bisalati wasiyam wa sidqi alhadith, ametuamrisha tufanye kadha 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 kadha, akatuzuia na mambo machafu machafu. Fattabana, tukamfuata. Falamma tabana taadda alaina qaumuna, tulipomfuata watu wetu hao wakatufanyia ufisadi, wakatufanyia uadui. Faqaharuna, wakatupiga vita. Falamma qaharuna lajana ilaika, ndipo hapo tumekuja hapa na sisi ikhtarnaka ala man siwak liannana rajauna alla nudhlama indaka, sisi tumekuchagua wewe kwa sababu mtume wetu ametuambia hatutodhulumiwa. Amemaliza dakika 5 tu. Kuna skuli na makoli sasa unafundishwa namna ya kupeleka mambo yako kwa muda mchache tu ukajieleza. Wakasome kwa Jaafar at-Tayyar, inshallah tutamuona peponi. Kwa sababu Mtume alisema huyo Jaafar arahu alana yatiru wa qad awwada Allahu lahu janahain yatiru bihima fil janna. Akasema nini alichokuja nacho mtume wenu kipya unacho? Akamwambia naam. Kipi? Suratu Maryam. Akamsomea kwa kifua, kaf ha ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria, mpaka kisa chote cha Maryam. Anasema fabaka Najashi, Najashi akalia. Qur'ani imemliza Najashi Masihi, haijatuliza sisi Waislamu, imewaliza makafiri akina Abu Sufyan na Akhnas ibn Shuraik na Abu Jahal walikuwa wakigombana usiku katika dirisha la Mtume, wakati Mtume anasali tahajjud, wanakwenda kusikiliza Qur'an, kisha wanaona kila mmoja amedua anamtiza, we umekuja na we mbona umekuja na we mbona umekuja. Jamani, tusije tena, itakuwa hatari. Watu wakijua tunakuja kusikiza Qur'ani ya Muhammad itakuwa tabu. Wanaahidiana hatuji tena, siku ya pili wanakuja na siku ya tatu. Makafiri walikuwa wanaduazwa na Qur'ani, wanaisikilia, sisi bado hatujapata utamu wake. Akalia Najashi, wakalia na wote wale wapambe wake wote, mpaka ndevu zao zikaroa machozi. Akasema, wallahi inna hadha alkalam walladhi jaa bihi Musa, hakika maneno hayo uliyoyasoma kijana na aliyokuja nayo Nabii Musa, la yakhrujani min mishkatin wahida, Yote yanatoka katika chungu kimoja, yanatoka katika sehemu moja. Idhhabu, nendeni zenu Waislamu, fa antum suyumun wallahi la usallimakum ilaihim abadan, sikurudisheni Maka kabisa, nendeni kamwabuduni Mungu wenu mnavyotaka. Man sabbakum gharima, man sabbakum gharima. Adl, atakaye watukana nyinyi ataniona mimi. Ya Amr, rudda ilaihim hadayahum, chukueni zawadi zenu. Kumbe mlikuwa mnanihonga mimi, hawa watu wazuri, chukueni zawadi zenu. Wamerudishiwa zawadi zao. Waislamu, kama tutaizungumzia historia ya Bwana Mtume na namna alivyoikuwa na uchungu na dini yake, tutamaliza safahati tarikh, hatukomi, kwa sababu mazuri ni mengi na mafunzo ni mengi. Tumuombe Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه يغفر لكم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت عنه ملائكة الرحمن محيي الليالي بتلاوة القرآن أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولدي السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي الشاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر، سلامة من كل إثم، والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اجعل اللهم بلدتنا هذه آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين. واكتب اللهم سترك وسلامك على عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين والمعتمرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروا على نعم يزدكم ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون.